Soka la Tanzania Hans Rafael baada ya Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 mbele ya Namungo Football Club na kuendelea kujishindilia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara wakishika nafasi ya kwanza na alama zao 46 na gap likifika alama 10 dhidi ya Simba Sports Club. Cool cool coming collected, alama tatu muhimu kampuni mwa wananchi, huku wakiwa kileleni kwa pointi 2 zaidi ya Azam na michezo mitatu mkononi na alama 10 mbele ya Simba na mchezo mmoja zaidi. Leo wananchi bila Diarra, Guede, Pacome Zouzoua, Lomalisa, Musonda, Aucho, lakini bado wameitafuta njia sahihi ya kushinda. Hizi ni dalili tosha za ubingwa. Kuna siri kubwa ya hii Young Africans ya Gamondi, ndio maana wamefunga goli nyingi na kushinda mechi nyingi kipindi cha pili, na kipindi cha kwanza Young Africans ya Gamondi huwa inacheza kwa gia namba 1 na namba 2 ila kuwachosha wapinzani. Kisha kipindi cha pili wakirejea huwa wanakuja na koki ya gia namba 3 na namba 4 hadi ya namba 5, huku akifanya high pressing ya kibabe ili kuwatia pressure na kufanyisha makosa mengi wapinzani kwenye zoni yao. Silaha nyingi ya Young Africans kipindi cha pili, wachezaji wao hawakimbii sana, bali mpira unatembea kwa kasi ya ajabu kwenye space, get the ball, pass the ball. Hapo boli magoli huanza kuingia kama mvua. Kumbuka wachezaji wa Young Africans wana fitness ya hali ya juu, hivyo ni rahisi kuwatekeleza na kuwafanyia wale wanachokitaka wapinzani. Ogopa sana Yanga kipindi cha pili. Young Africans chini ya Miguel Gamondi, hii ni Yanga nyingine kabisa na ni hatari zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Alama 10 kibindoni kwa Young Africans. Kwa hiyo sasa msimamo wa ligi kuu unaendelea kusoma, wananchi wanaotafuta ubingwa mara tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, na hii ni Yanga ya Miguel Gamondi ambayo ni tofauti na Yanga kocha Nasreddine Mohamed Nabi, na huu ni mzunguko wa raundi ya pili tayari umeshaanza kutimua vumbi kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara.